KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Manispaa muhuri nimepigwa maturubai leo, ingoma mpaka asubuhi. Sasa nawataka waje leo, navua nguo zote nawapiga kama mbwa, imeisha hiyo. Sasa wamepigwa, habari ndio hizo, na ushahidi mtauona kesho. Wana vidonda, eti wanaacha kusema Swaumu tukawapiga, katupiga Taza. Taza, naomba njoo ongea kidogo. Taza nampiga na mtu jamani, sogea Kataza. 1.5 laki. Si umeelewa? Kwani serikali ya mtaa sijaiona? Nilijua na wachawi wengi. Wachawi wangu mmeona mjaona? Mimi nishawahi kwenda kufanya fujo kwenye shughuli za mtu. Mimi napiga misamba naondoka. Kwa nini leo aje kupigana? Sasa kupigwa amepigwa na anachotaka nataka. Hawezi mtu kuja kwenye shughuli yangu nifanyia fujo. Kibali kinajiendeleza na defender ziko nje. Sasa nawataka waje. Sina mengi. Jamani, makeup yangu, yani wanahitaji yule mtu ambaye kaniandaa.
Makeup artist.
Jamani, makeup artist. Nachoka.
Artist.
Anaitwa Amina Mwarabu.
Makeup artist.
Amina. Mtoto wa Kitanga Handeni wapi?
Tanga mjini.
Wanaita Tanga mjini, anaitwa Tajiri Amina. Akai mbali jamani, zingatieni. Kuongea kwanza hawezi. Ila atasalimia Kitanga. Anakaa hapo karibu na Chiku. Anapiga makeup za aina yote. Na Ina, anaitwa Amina Ina. Zingatieni Ina kwanza, hii ndio kanipaka. Nijapokuwa mweusi lakini Ina imetokea. Na amenivesha. Kaniambia Mama Shea usishone kijola. Maana nilikuwa nataka design kijola. Nenda kanunue nguo. Na nguo zenyewe si zingine anauza yeye mwenyewe Kariakoo. Mtu mwenye duka kadhaa. Piga kelele. Anaitwa Amina. Naomba Amina salima Tanzania. Waambie umenifanya nini leo. Na namba za simu wape.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amina aka Lady Mina kwa jina la kazi zangu. Mimi ni makeup artist leo wa Mama Shea. Kama mnavyomuona jamani, makeup mnaionaje? Bila unafiki semeni ukweli wenu, Mama Shea leo anaonekanaje? Yes. Ye mimi ndo nimempamba na nimemchora pia. Napatikana Mbagala au napatikana popote pale ambapo utanihitaji kwa namba 0689 300 936. Ulipo nipo. Karibuni sana kwa huduma nzuri, nawapenda sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.